Na tunapozungumzia na soka humu nyumbani ni kwamba uwanja wa Bukhungu ulio katika kaunti ya Kakamega ni miongoni mwa viwanja vinavyotarajiwa kuandaa mashindano ya CECAFA mwezi ujao. Shughuli ya ukarabati katika uwanja huo ingali inaendelea, huku shirikisho la soka nchini pamoja na waandalizi wa mashindano hayo wakitarajia kuwa itakamilika kabla ya kipute kuanza tarehe 26 mwezi Novemba. Hii ni kwa sababu ya ujenzi unaoendelea katika viwanja vikuu nchini, uwanja wa Nyayo Kasarani, uwanja wa Kinoru kule Meru na pia Kipchoge Keino mjini Eldoret. Viwanja vingine ambavyo huenda vikatumika katika CECAFA ni uga wa Moi ulioko Kisumu na Afraha.
Jana ndo nilionanga kwa
But hii growing ingekuwa imeisha hata hizi stories za kafa zinge.
You have announced.
Juu unazunguka bwana. Ikienda Naivasha na kupaa.
And you are having very soft. I have never felt it.
Msalimianga as a formality. You don't mean it.
Bwana, leo tume
Hapo
kuona.
wote.
Tuna shida ya viwanja generally. Kuna counties kadhaa wamejitengezea stadium, Narok, Bomet, Kakamega wanajitengezea, Machakos, Kinoru wanajitengezea, lakini hatuna proper standard stadium, na tumeona hayo mambo kwa sababu mambo ya CHAN, ingawaje pia mambo ya siasa yalichangia, kwa sababu sasa tunaenda kupiga kura na hatujui itakuwa namna gani, na mambo ya viwanja ndio tunataka itengezwe, lakini tunataka hivi, tunataka kila county iwe na stadium 47 stadium in the next 10 years, kila county iwe na stadium. Alafu tunataka kila constituency iwe na playing surface ya watoto. Kila constituency, hata kama ni nyasi mzuri ya watoto wa under 13 wanacheza. Na hiyo ni ambition yetu. Tutakwenda parliament na kuongea na MPs na tunaongea na governors waweke hiyo investment. Tuko happy that Kakamega tayari kuna nini?